Mbinu anazotumia shetani
Other strategies or methods that Satan uses
katika kusuka mafungamano ya kiroho
in creating spiritual connections
kwa wanadamu ama kwa waamini, watu waliomwamini Mungu.
to men or to believers or people who believe God.
Njia ya kwanza ambayo anaitumia kwa kasi
The first technique that he uses expressly
kutengeneza mifumo ya mafungamano
to create systems of connections
ni kupitia watu wasio sahihi.
is using wrong people, the wrong people.
Hapa nataka ujue jambo la kwanza.
I want you to know the first point.
Kila mtu unayekutana naye au anayekuja kwenye maisha yako huja kwa sababu.
Every person you meet or they come to your life, they come with a reason
Alafu jambo la pili la muhimu, sababu ya kuja kwa hao watu kwenye maisha yako
to plant you. The reason for these people to come to your life,
kabla ya kuwa sababu ya kimwili inakuwa sababu ya kiroho.
before it is a physical reason, it is a spiritual reason.
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa sababu ni ama Mungu kamleta ama ni shetani kamleta.
Why is that so? Because either God or Satan brought that person.
Wewe kuja hapa kanisani na kukaa kwenye madhabahu hii kuna sababu.
You coming here to church and be in this ministry, you have a reason.
Wewe kuwa huyo mke au huyo mume wa huyo mtu, ama wewe kuwa mfanyabiashara kwenye hiyo taasisi ama sehemu fulani fulani ambayo Mungu amekuweka, kuna sababu.
You being a business person in a business that God has put you to, being a wife or a husband or someone, there is a reason.
Na hii sababu kabla ya kuwa sababu ya kimwili, my friend, inakuwa ni sababu ya kiroho, kwa sababu aliyekuleta ni ama ni Mungu ama ni shetani.
And this reason, before it is a physical reason, it is spiritual, because the one who brought you can be either God or Satan.
Watu wengi bila kujua hiyo wamejikuta wanaona ni kitu cha kawaida kuwa karibu na watu, na baadaye wakajikuta wanaharibikiwa kwa sababu hawakutafuta sababu ya msingi. Na ili ujue hiyo sababu lazima uangalie kiroho zaidi. Jambo la tatu, kama Mungu akikuweka ama akikupeleka mahali ni kwa ajili ya kuwa msaada wa kiyatima.
So the third point,
Mungu akikuweka kwenye kanisa ukawa mwanakwaya, ukawa mwimbaji, maanake ni kitu cha kiyatima. Maana yake nini? Kwa gharama yote, kwa kuwepo kwangu mimi hapa, hiki kitu hakitaharibika, nitakisogeza pale ambapo Mungu anataka kiende.
when God plants you to a church and give you a ministry to do, either a singer or what, that means your presence here, there is something of destiny that you must make sure it is accomplished.
Kama ni Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, maana yake kwa gharama yoyote
If God put you in that marriage, that means at any given cost,
utahakikisha panakaa salama na mtafika pale Mungu anataka, kwa sababu Mungu amekuleta pale kama msaidizi wa hatima. Mungu hakuleti kwa ajili ya kubomoa, Mungu anakuleta kwa ajili ya kujenga na kuipeleka hiyo ndoa yako, hiyo biashara yako, hiyo kazi yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
God brings you into a marriage not to break it, but to keep it and maintain it and move it from one point to another point.
Hebu jiulize popote pale ulipo, sababu ya Mungu kuweka hapo ni nini?
Ask yourself wherever you are, what is the reason for God to put you there?
Kwa nini Mungu amekuweka?
Why God planted you there?
Kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa?
Why God put you in that marriage?
Sababu ya msingi Mungu kukupa huyo mwanaume, kukupa huyo mwanamke, kukupa hiyo kazi, kukupa huyo rafiki, kukupa huyo mchungaji. What's the reason behind?
What is the primary reason kwa Mungu kukupa that husband, that business, that friend, that what and what?
Ili usukume nini?
What are you going to push? What kind of agenda are you going to push?
Wewe hujaona watu ambao wanafika mahali ndoa zao zinaanza kupata shida, kila mmoja anataka kuachana.
Have you seen people whose marriages are broken, everyone to have divorced?
Wanafikiri walioana ili ya kwamba wale keki na vitumbua tu.
They thought they married to eat cake and vitumbua only.
Hujawahi kuona watu ambao kanisa linaanza kupita mahali pagumu, kila mmoja anatafuta mahali pa kwenda. Kanisa likishaanza kupita kwenye misukosuko, na hii sio ya kwangu.
When the church begins to pass through turbulences, they say, no, this is not my portion.
Ndoa ikishaanza kupita kwenye misukosuko, unaanza kuuliza, hivi nilimsikia Mungu kweli?
When the marriage begins to go through storms, you ask yourself, did I hear God properly?
Biashara ikishaanza kuharibika, unaanza kujiuliza, hii biashara hao wafanyakazi ni wa kwangu kweli?
When business is collapsing, you begin to ask yourself,
Nataka ujiulize, kwa sababu unaweza kujikuta ya kwamba kuna mahali unatakiwa usimame na hautasimama kwa sababu hujajua sababu ya Mungu kusababisha usimame mahali hapo.
I want you to ask yourself, because you might find yourself in a place and you cannot stand because you don't know the reason of God to plant you there.
Sasa kama unabisha anachosema, kamuulize Esther ukikutana naye mbinguni.
So if you deny what I'm saying, ask Esther if you find her in heaven.
Wakati anaandaliwa na Mordekai kuwa kuwa malkia, alikuwa anafurahi.
When she was prepared by Mordecai to be the queen, she was happy
Kwa mifungo na kwa maombi mengi anaandaliwa.
with the fasting and the prayer that she was prepared.
Lakini hakujua ya kwamba anaandaliwa kwa ajili ya vacuum itakayokuja kutokea na kwa ajili ya shida itakayokuja kutokea, na hakuna mtu mwingine anatakiwa kusimama isipokuwa yeye mwenyewe.
She did not know she was prepared for an opportunity time when it comes and for the one to stand.
Sasa ameandaliwa kwa muda mrefu, akaingia akawa na maisha mazuri, ni binti wa mfalme, anarembwa na maisha mazuri.
So she was prepared.
Yeye anafikiri kwamba aliwekwa pale ale keki na vitumbua.
She was prepared for a long time. Finally, she became a queen, the wife of the king. She was enjoying the life.
Anafikiri aliwekwa pale ili afurahie maisha. Kuna watu, kuna mahali mmewekwa, ingawa mnafurahia maisha, lakini hamjawekwa kwa ajili ya hicho. Kuna wakati, there is a timing, kuna kitu ambacho Mungu amekiona akakupanda.
Some of you,
Huo wakati ukifika ndio atakupima, ajue ulijua uliwekwa hapo kwa ajili gani.
although you are enjoying life where you are, but God has got a reason why He put you there at the time He wants you to.
Sasa Esther anaendelea na maisha, kaa chini, anaendelea na maisha, anavyoendelea na maisha, endelea na maisha, anavyoendelea na maisha. Siku moja akainuka adui.
So as Esther continued life, one day the enemy rose.
Huyo adui alipoinuka alichofanya ni nini?
And
Akaandaa waraka, anasema sasa kilichobaki Wayahudi wote wauawe.
this enemy prepared a certificate saying all the Jews must be killed.
Umewahi kujiuliza kama pasingekuwa na mtu wa kuwasemea Wayahudi, Wayahudi wangesemewa na nani?
Imagine there was no one to defend the Jews. Who would defend them?
Moja ya kitu unatakiwa ujue, Mungu ni Mungu wa kimkakati.
You must know God is God of strategies.
Alipoona ya kwamba kuna watu gani wanatakiwa wakombolewe, akaandaa mbegu, akapanda mtu, akazaliwa Esther, ingawa ni yatima, akakuzwa kwenye mazingira magumu, akiandaliwa kwa ajili ya kuja kusimama kwa ajili ya Israeli, ili asije akasema mimi nina mahali pa kukimbilia. Akitaka kukimbia anaambiwa hapana, huna pa kwenda, maana hata Mordekai sio baba yako wala sio mama yako. Wewe ukiona kuna mahali unapita alafu unakumbuka kwenu, kuna shule hujapitishwa.
If you are passing a situation and you remember you are home, there is a school you have not started.
Kuna mahali unapita alafu unakumbuka mimi nina pa kwenda. Ukiona unapakwenda, kuna mahali hujapitishwa.
When you have a place to go, must know that you are missing somewhere.
So Mungu alichokifanya akaruhusu wazazi wa Esther wafe, alelewe kama chokoraa.
So God allowed the parents to die to be brought up as an orphan.
Analelewa namna ile, lakini kuna wakati sababu. Hivi unajua wanadamu wengi ukishafika wakati wa sababu ya kuzaliwa kwao, many of them they fail. Wakati wa kusudi la Yesu haukuwa wakati wa kuponya vipofu na viwete.
The time of opportunity of Jesus was not the time to heal or to heal the blind.
Wakati wa kusudi la Yesu haukuwa wakati wa kutakasa wenye ukoma.
The time of the purpose of Jesus was the time to cleanse the lepers.
Wakati wa kusudi la Yesu haukuwa wakati wa kuponya wagonjwa. No, no.
The time of the purpose of Jesus was the time to heal the sick.
Wakati wa kusudi la Yesu ulikuwa ni wakati wa msalaba.
The time of the purpose of Jesus was the time of the cross.
Huwa anasema kila wakati Yesu asingekuwa na tofauti na Isaya,
Jesus could not be different from Isaiah, could not be different from Jeremiah and other prophets if he did not go to the cross.
Yeremia na mitume wengine kama asingeenda msalabani. Na ndio maana wakati ulipofika wa msalaba, huku ndani yuko tayari, lakini mwili unakataa.
And that's why when the opportune time came, inside is ready, but the flesh,
Hicho ndio watu wengi walioshindwa maisha, sio wameshindwa maisha, wameshindwa wakati wa kusudi.
many people failed life, did not fail life, but failed the time of the purpose.
Kuna watu hapa maisha ya viwango mlivyo navyo hamkupaswa kuwa navyo, kwa sababu wakati wa kusudi ulipofika mliogopa.
As some of people here, the life you're living is not your standard, but when the appointed time came, you are afraid.
Ukiniuliza mimi wakati naanza hii huduma, nitakwambia namna ambavyo vita nilikutana nazo. Kama si mtu ambaye nilikubali kukataa na kufa, kujaribu kukubali kupita mahali pagumu, leo hii wewe usingekaa kwenye hicho kiti.
If you ask me, I remember the time when I started this ministry, the battles I fought, if I did not stand on my purpose, I won't be there.
Na ndio maana huwa anasema if you are a spiritual man you must learn how to take a risk, because living a life of faith is to take a risk. Na wakati wa hatari ndio unaokuwa late kusudi. Maisha sio magumu, ugumu ni kwamba wakati wako wa kusudi huwa hauji wakati mzuri, au wakati wa kufurahi,
Your appointed time does not come at the time you are at comfort.
sio wakati wa raha.
It's not at the pleasant time.
Wakati wa kusudi ni kama huu wa Yesu,
The appointed time is the time like that of Jesus.
sio wakati mrahisi.
It's not that much a simple time.
Wakati mwingine ni wakati unaweza ukasalitiwa na watu.
Sometimes it's the time you can be betrayed by other people.
Ni wakati ambao watu wanaweza wakainuka kinyume na wewe hata ambao hukuwategemea.
The appointed time with the time people can rise against you, even though
Ni wakati ambao watu wanaweza kukushambulia hata ambao hukutegemea wakushambulie.
this is the time people can attack you, even those never expected to attack you.
Sasa kama ukisita
So if you hesitate
na kama ukiogopa, uwe na uhakika kabisa ya kwamba utakuwa umeshashindwa wakati wa kusudi.
and if you are afraid, be assured you will have failed the appointed time.
Yesu alipokuwa amefika wakati wa kusudi kwa habari ya kwenda msalabani, angalia anasema nini? Roho yangu iradhi, lakini mwili wangu ni dhaifu.
At the appointed time, he said,
Halafu maombi mengi aliyokuwa anayaomba mara tatu, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
and his prayer was, Daddy, if it's possible, let this cup bypass me.
Unajua ni mara ngapi yamkini hata umeomba na wewe kutengwa na kusudi. Wewe ukifikiri unataka matatizo yaondoke, kumbe unalikataa kusudi.
You
Unamuomba Mungu kana kwamba ni kama Mungu asisimame asifanye, ni kama Mungu asimame akuokoe na kitu fulani. Alafu Mungu anajiuliza huko mbinguni, hujajua mimi nilikuumba kwa wakati kama huu.
ask God to save you from that situation, but God is asking you, don't you know I created you for a time like this?
Aha. Unamwambia Mungu mimi sijui kama naweza, mimi sijui kama ni nini. Wakati mwingine unapita mahali pagumu kihuduma, unapita mahali pagumu mahali fulani, unamwambia Mungu mimi nafikiri siwezi, mimi nafikiri nimeshachoka, nisaidie sasa. Anasema nisikilize. Mimi hapo wakati mwingine maombi kama hayo hata Mungu hayajibu, ananyamaza kimya. Unamuuliza kwa nini, anasema uliumbwa kwa wakati kama huu, as time as this time.
You are passing through a situation and you are asking God to help you out, but God is quiet.
Naomba nikukumbushe, wakati wa kusudi hauwezi kuwa wakati rahisi.
Why? Because the appointed time cannot be simple time.
Haiwezekani. Haiwezekani.
It's not possible.
Haijawahi kutokea namna hiyo popote katika historia ya Biblia.
It never happened like that. Wherever in the history of the Bible,
Yesu anasema roho yangu i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Jesus says, my spirit is willing, but my flesh is not.
Hakuna anayeweza kulitumikia kusudi lililomleta duniani kama atazingatia kriteria ya mwili wake.
No one can serve the purpose on earth if he observes the criteria of the body.
Kama ataangalia hali ya mwilini, hamna anayeweza kutumikia kusudi, kwa sababu kusudi la Mungu ni likubwa zaidi ya mwili ulioubeba.
Because the purpose of God is greater than your body.
Saa zingine kusudi la Mungu ni likubwa zaidi ya jinsia ulionayo. Wewe jiulize, unachaguliwa mwamuzi kama Debora katika taifa la Israeli ambalo aliamini wanawake, utasema ni watu wengi mmetaka kuyashusha makusudi ya Mungu kwenye level yenu,
Imagine, there are times you want to lower down the purpose of God into a level
yaende sawasawa na unavyojua wewe, unavyotaka wewe, unavyojisikia wewe, lakini hauwezi kufanya hicho kitu kwa sababu Yesu alichokuwa anataka, alikuwa anataka ashushe lile kusudi la msalaba.
that they go.
Mungu afanye njia nyingine ya kuokoa wanadamu, lakini sio kwa njia ya msalabani.
Jesus wanted to lower down the level of the purpose. God wanted to save people through the cross. But Jesus
Daka hivi vitu vitatu vitakusaidia wakati wa kusudi, sio wakati mwepesi.
tapped the three things. The appointed time is not the easy time.
Alafu kusudi la Mungu ni kubwa kuliko umbo, umri na jinsia ulionayo.
The purpose of God is greater than your body, your age, and your gender.
Alafu sio hivyo tu, kumbuka ya kwamba my God, my God, my God, usilishushe kusudi la Mungu kwenye level yako.
Remember also that don't lower down the purpose of God according to a level.